Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ya, labda nianze na hili la mwenyekiti yuko wapi? Mwenyekiti yuko nje ya Dar es Salaam. Kuna majukumu mengine ambayo kabla hata ya kutokea kwa haya matukio ambayo mwenyekiti aliwajibika kuyashughulikia. Na sio mwenyekiti peke yake tu. Katibu mkuu wa chama naye yuko nje ya Dar es Salaam. Ndio maana mimi niko hapa kama kaimu katibu mkuu. Lakini ni wazi kwa uzito wa matukio yanayoendelea kutokea na ukubwa wa mashambulizi tunayoendelea kuyapata, nimewaeleza kwamba sisi kama viongozi tutakutana. Kwa maana yake viongozi tutakutana na tutatoa msimamo wa hatua zaidi. Jambo la pili ulioulizia ni juu ya haya mauaji tunatafsiri vipi, kama ni ya kisiasa ama la. Nimesema awali kwamba kabla ya kuuawa marehemu alikuwa na mgogoro na migogoro na viongozi mbalimbali wa kiserikali wa mkoa na viongozi wa Chama cha Mapinduzi katika masuala mbalimbali, migogoro ya ardhi na migogoro mingine. Kwa hiyo kwa vyovyote vile ni vigumu kutenganisha mauaji haya na siasa. Kwa mauaji haya kimsingi yana mwelekeo wa kisiasa kama alivyoshambuliwa na kuuawa marehemu Alphonse Mawazo kule Geita, kama ambavyo ametekwa na kuteswa na kuuawa Daniel John kwenye kata ya Hananasif. Kwa kuna mfululizo wa matukio mbalimbali yanayoonyesha kwamba kuna mauaji yenye mwelekeo wa kisiasa hapa nchini Tanzania. Na serikali ya Rais Magufuli inapaswa kuchukulia jambo hili kwa sura hiyo, na jamii ya kitaifa na kimataifa, watetezi wote wa haki za binadamu na demokrasia wanapaswa kuchukulia kwamba Tanzania kwa sasa kuna mauaji ya kisiasa yanaendelea, mauaji ambayo viashiria vya wazi vinaonyesha kwamba yana sura ya kisiasa. Na katika mazingira haya ya kuwepo na matukio ya mauaji ya kisiasa, nisisitize, tunawaambia wanachama wetu na viongozi, na sio wanachama na viongozi tu, na wananchi kujilinda, lakini ongeze na jambo la pili, na kujihami. Kujilinda na kujihami. Na katika mazingira haya ya kujilinda na kujihami, viongozi wa chama, iwe ni wabunge, iwe ni madiwani, iwe ni viongozi wa chama katika ngazi nyingine, na wote ambao wanajua wako mstari wa mbele katika kupigania demokrasia na kupigania haki katika taifa letu, wakigongewa usiku katika majumba yao, wakigongewa usiku na makundi ya watu, hata kama wakijitambulisha kuwa ni askari polisi, wasikubali kuwafungulia katika mazingira haya, kwa sababu mwanahabari Emmanuel Kibiki wa Raia Mwema walijitambulisha kama ni askari polisi na walikuja na magari ya polisi na akatoweka, akapelekwa huku ambapo wamempeleka, polisi wakikana kwamba hawajamkamata wao. Kwa sababu Daniel John alipotekwa, mwenzake aliyekuwa naye anasema wazi kwamba waliomkamata walijitambulisha kwamba ni askari polisi. Katika mazingira haya ya kujilinda na kujihami, wanapovamia usiku wa manane wakijitambulisha kama ni polisi, wasifunguliwe milango ili Kupoteza ili kutokuruhusu kutimiza hayo malengo ambayo wanataka kuyatimiza. Kwa wanahabari tunawashukuru sana. Kama hakuna swali lingine.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.